Ni saa 10 n'edakika 3 muhulizi hosi obegisundi eshimbi kutakonora mageni getu mbutambe.
Amageni Mbutambe na Casphine Oresi.
Ebikorwa bitadhanziza kutoka kwa basigali byabehiguru muhiga gwa biti hali katano dhedhi bikorwa binyingi byakoleka umweli gwa 6 na gwa 7 umuhiga thugo gwa 2026 24 mudi. Ripoti kutoka kwa muganda gwizi hachi zya marago gwa ICJ imanande ibikorwa 159 vyovwiti nende iligumirwa n'izinguru dhidhi 104 kwa ipasenti ya 65 bisangizwa n'uvwiti butadhanzizwa na bwalweta nende abasigali, navyo ibikorwa bindi 55 ni by'abandu kogota. Ibikorwa binyingi by'uvwiti byakoleka umweli gwa 6 na gwa 7 hala no gwa 8 mu lidara nene lya Nairobi lyemilanga nende ibikorwa 38, Kiambu 9, Migori 6, Kakamega ibikorwa 5. Ibingi ni hagati ha abang'ele babene imihiga 18 kuduka 34.
Enforced disappearances by police were up by nearly 5 times as compared to 2023. June and July were the deadliest months, and this is a repetitive compared to 2023. Nairobi was the deadliest county, recording the highest number of cases of extrajudicial killings, followed by Kiambu and Migori. Missing Voices documented a total of 159 cases of extrajudicial killings and enforced disappearances in 2024.
Owarange omukaraji omunene David Maraga thakudura eserikali kutamwa kubugura orugendo nokukinga ebikorwa ibi biziza hambeta nende izihachi z'Abakenya.
The report documents a sharp increase when we should be saying no more of these killings. The report comes with a sharp increase of the extrajudicial killings and enforced disappearances, demonstrating a worrying trend of state-sponsored intimidation and suppression. It is troubling to see that the continued and increasing number of extrajudicial killings often are carried out with impunity.
Nabo Abakenya higuru he pasenti za 50 z'Abakenya babuli lisubira n'omuthinzi gwaliho mulika abawendebe n'amakomishona basha bena kuzya mu muganda gwa IEBC dhidhi ipasenti ya 62 ne babugela. Ripoti ly'obutunyizi kutoka ku ekampuni za Tifa imanande ipasenti za 50 babene lihenda mwodho fwana obutoboli buza bw'umuhiga 2027 walabula kuba ne hachi obugaza ilihana sodha kwa bakubibizi kura ni bindu bigehiza isubira ly'Abakenya.
Why have Kenyans paying so little attention to this process? If you don't have confidence that next election is going to be free and fair, does it matter who's working at IEBC? Probably not.
Omutunyirizi munene w'ekampuni Dhatifa Tom Wolf abolande omuganda musha gwa IEBC gobeyage nende omuthinzi gukugarukiza erisobera kw'Abakenya.
Once bitten, twice shy. Kwa hivyo ikiwa yule yulimpigia kura uchaguzi uliopita au hii chaguzi zote tatu zilizopita, au unaamini alinyimwa, aliibiwa kura, ni kazi kubwa kwa IEBC kushawishi wewe uamini hawa kwa kazi yao inayokuja. So we hope that those negative views about past elections can be overcome this time.
Obutunyirizi bubu bwekoleka hagati humweli kabiri kuduka umweli 6 umweli guno umuhega guno n'Abakenya izi 2024 batevwa amatevwa kubitira enzira dhisimu. Abalimi b'imikono kutoka mu kista cha Nzoia bakudalima lidiko lya karunu no kugodhana izingendo ku mbarabara za Webuye kuzya Malaba. Baboraga kana babene batungwa amabese gabo na rai nakiri kubuguru vwidhangu bwa masini ga ekesa ichenedhike cha Nzoia ne babora nde nibabarabulwa kutungwa sibazeza kumvugela abe nabugura ekampuni dhedho bakumteva umwamishi w'ikibara kino William Ruto kobakona kutwekiza ering'usana yiri.
Wakulima wapate pesa yao yote, ndiposa Rai anaweza ingia Nzoia. Hakuna na hatutakubali Rai kuingia Nzoia kabla hawa hawajapata pesa yao. Wafanyikazi mnasema nini? Rai akuje. No money, no Rai. No money, no Rai. That is our take.
Vuuka FM.
Abamenyi b'ilidala lya Makhunzulu mu rusoma lwa Masyagubu mu kidonyo ch'ibunge che Khwisero mu kaunti ya Kakamega bakwirila ko budedekere bubulindi nebimilwa nende Rebecca Auka. Abamenyi bene dhaba babolande babere nende kobeho nende ikiduma chabanuli kizezanga kubigula abamenyi muzisa zibudiku nokubibira imiando jabo.
Wakati niliangalia nikaona mlango umefunguka, nikazunguka nikaangalia, nikapata wamekata. Nikapigia mzee simu nikamwambia gari limeibiwa.
Kwangu wamekuwa mara mbili. My brother anaitwa Given Ingari wamekuwa huko mara mbili. My brother Engineer Ingari wamekuwa huko mara moja. My nephew ambaye ni former Assistant Director of Education James Amkhale wamekuwa huko mara mbili. Naenda kwa hata assistant chief wetu ambaye anaitwa Augustine Wakemdeko, wamebomoa, wameiba radio. Tumereport. There is no case that has gone unreported.
Na tunaomba ya kwamba kama inawezekana, release hao watu wajulikane, hii mambo ikome kwa hii area.
Omulondeli wa komishona wa Khwisero Jackson Olo abolande abofisa ba DCI nende abandi bakujaga omuthinzi gukusagara abanuli bene dhaba.
We noticed this trend emerged late last year, and towards the end of the year, we had contained it. But since it recurred again, I decided to find ways and means of bringing this to an end, and therefore we mobilized a multi-agency team from the Department of Criminal Investigations, Criminal Scene Investigation Team, Crime Scene Investigation Team, I mean, Cyber Crime Team, and the Photographic Section Team begin investigations towards arresting those who are involved.
Naye chifu w'izimbaga zya Lubao mu kidonye ch'ibunge cha Shinyalu Suluvei Shihafu adakuteba bashiri ba bodaboda nende zituktuk bamano enyenga dhino lwimbulizela kukuba nokwebeta nende amadudha gukunzira dhagadha komolomera mu maliga ga mama Lilian Amina dhakuza kurondekana n'amaduywa galetwa nende ili tuktuk.
Jambo ambalo naweza kuhimiza watu wangu ni kwamba mvua iko mingi sana. Tunaomba ya kwamba wakati ambapo hata mnaendesha magari muwe waangalifu sana, hata pikipiki. Hizo tuktuk muangalie, ikuwe na taa, ikuwe na vitu ambazo zinahitajika. Ukiona mvua ni mingi, tafadhali, afadhali hata usimamishe, usiendeshe, kwa sababu kifo cha mama kimetokana na ajali ya tuktuk ambayo iliwagonga wakiwa kwa laini yao. Ilitoka upande ile mwingine, ikitoka town, nao walikuwa wanatoka upande wa Malava, mvua ikinyesha. Kwa hivyo naomba ya kwamba mkuwe waangalifu sana sana kwa wakati huu wa mvua,
Kandi dhakoteba bimili kuhambana nokuhana amigizo kwa bashiri dhaba amigizo gena kubakonana hanenene mu biasara byabo.
kwamba yafaa tena mjipange, mjiorganize, mjue tutafanya nini. Wale ambao hawana license mnaweza jipanga ili mupeleke mmoja wenu, mkishamaliza mwingine mnapeleka huyo mwingine. Tena nahimiza viongozi ambao mko, tusaidie hao vijana ili wapate license. Wengine kweli hawana vile wanaweza pata hizo license. Tunaomba kama viongozi, unaweza chukua hata vijana watano ukiwapeleka wakisoma, tena ile mwezi ingine tena usaidie wengine watano, mtakuwa mmetusaidia ili turudishe nyuma hii mambo ya maajali ambazo zinatokea mara kwa mara.
Balakwa bashiri ba bodaboda kutoka mu kaunti ya Uasin Gishu bakwirila iliba lidinyo lilimena kurondekana n'obuchumi sya vethage. Abashiri dhaba babola ndi ibindu by'amazami byakunina ebeyi na iliba ili lyakubatama kubigula kurondekana n'ilidaka lya mabese.
Kwa sababu hata kitu ya kukula hatuna. Labda kwao, labda itaweza kuwa sawa, lakini kwa sisi, kwa wananchi, mambo imeharibika, hatuna hata kitu ya kukula. Hata saa hii nikihitaji kuenda nyumbani, hata fare peke yake sina. So wawache kudanganya wananchi, wacha waseme mambo ni mbaya, so tutafute ni njia gani tutaweza kusaidiana at least tupate hata kitu ya kukula.
Pesa kwa mfuko hakuna, hata kununua hiyo pesa hiyo kitu kidogo imekuwa ni ngumu sana. Hakuna pesa kwa mfuko ya kununua kitu. Hiyo ndio.
Kwa sababu sisi kwetu chakula hakuna, ile imeshuka.
Saa hii ukiingia supermarket 1000 kitu moja imeisha. Mafuta saa hii ile ya lita 3 ni shilingi 950. Sasa uchumi imeshuka wa upande gani? Wawache kudanganya watu, waseme ukweli. Yes.
Idara dh'obulindi dhakutebwa kugengura obulindi bwa bimili kundioko banaliza kukola emithenzi syagenekana. Omusalizi omukonani w'ilibugana lya Bageresya edayosisi the Doreti John Lelei abola nengo badhakubereriza kurora sya ombunge wa Kasipul Charles Ong'ondo sya vyitwa mulilaswa ezindolyo zitano nabora ekikorwa yiki kyakoleta lihenda mwodho hagati habimili.
Kila mahali, na nafikiri ni jukumu la serikali, ni jukumu ya wale wanaohusika na vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu ana usalama wa kutosha, ana usalama wa kutosha, usalama wa viongozi wetu. Na hasa pengine juzi kuna tukio ilitokea kwamba mbunge Bwana Were aliuawa. Ni jambo la kusitisha na kuleta wasiwasi mwingi sana kwa viongozi wetu. Tungeomba ya kwamba wale wanaohusika na vyombo vya usalama wawekee umuhimu usalama wa wabunge, viongozi.
Niho wandu bekizira amageni getu zila kuliza Vuuka FM thinzi ni Casphine Oresi.
Gago gakaba amageni mubutambi Vuuka FM 95.4 FM, omwoyo gw'omurogori.